Kama wewe umeokoka kweli kweli sawa na Biblia inavyotaka, jibu swali hili kwenye comment. Je, unaweza kuruhusu simu yako ikaguliwe? Unaweza kutoa password na ukamruhusu yeyote akague simu yako, aingie kwenye mafaili yako yote, asome message na mawasiliano yako, ajue watu unaowasiliana nao na ajue wewe mnawasiliana nini, bila kufuta wala bila kuzuia chochote? Unao huo ujasiri? Maandiko katika kitabu cha Mathayo yanasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ukiokoka kabisa na ukawa na maisha safi, inatakiwa kila kitu kwenye maisha yako watu wajifunze. Wakiwaona marafiki zako wajifunze jambo, wakiona meseji zako wajifunze jambo, wakiona vitu unavyoangalia YouTube wajifunze jambo, wakiona vitu unavyoangalia TikTok wajifunze jambo, wakiona chattings zako wajifunze jambo, wakiona usemi. Katika Wakorintho wa pili 6 mstari wa 3, Paulo anasema katika kila jambo jipatie sifa njema. Pale anazungumza katika usemi, katika busara, katika kila jambo mjipatie sifa njema. Huwezi kuwa na sifa njema kama watu hawajui maisha yako. Manake ili katika chattings zako au katika maisha yako wewe ujipatie sifa njema, lazima uwe tayari kuexpose, kufanya watu wajue. Sasa jambo hili linaleta utata mkubwa sana kwenye jamii ya watu waliookoka. Waliookoka sasa hivi, hasa simu zimeleta uchafu mwingi. Wako watu ni ameokoka, yuko kanisani, ila anaangalia picha za uchi, ana chat na watu kama ni WhatsApp. Watu sasa hivi wanazini hadi kwa mitandao. Ana mabinti, anawasiliana na mabinti, anawasiliana na vijana, maneno machafu machafu wanaitana humo, sijui maihani, sijui maikitumbua, yani majina machafu machafu. Sasa hivi vijana kwa mabinti walioolewa makanisani umejaa uchafu wa kila aina. Kwa hiyo uchafu huu wote unakuwa coordinated kupitia simu, yani simu ndio kiunganishi. Na kama hizi simu kubwa, hata ukifuta message, mtaalamu ana uwezo kuretrieve zile message na kuziona. Kwa hiyo hizi simu zimejaa mapepo, yani sio mapepo ya kuzimu, zimejaa maisha machafu. Na kuhakikishia kama huna ujasiri wa simu yako wewe kukaguliwa saa yoyote kwa kushtukiza, nipe kwani hiyo simu yako, halafu nikaikagua, basi wewe jua wokovu wako bado, wokovu wako bado.